Hassani Pasua ni mfugaji wa kambale Morogoro, maeneo ya Foresti. Nilianza ufugaji huu kwa kujenga bwawa, ni bwawa lile la kujenga, kwa nikajenga vizuri, nikapiga zege chini na nikaingiza maji kwa awamu ya kwanza kwa kuangalia leakage. Baadaye nikaziba, nikaanza kutia vifaranga. Niliweka pisi 2350. Mtu ambaye anataka kuanza anatakiwa azingatie elimu ya kujua kwanza samaki, ajue soko lake ni wapi na ajue utaratibu wa kuwafuga, kwa sababu ni samaki ambao hawaumizi kichwa na wala hawatesi. Ni rahisi kuwafuga ukiwa na shughuli nyingine. Kwa hiyo unakuwa unawalisha asubuhi, unaenda kwenye shughuli zako, ukirudi jioni unawalisha. Kwa hiyo na chakula chake ni rahisi sana. Unaweza kukielezea? Unaweza kwenda, kuna sehemu anauza kama dagaa, vumbi ya dagaa, unakuwa unalisha mashudu, damu iliyo ya wanyama kule machinjioni, unaenda kutafuta damu iliyosagwa, unachanganya na pumba ya mahindi, ukichanganya unawalisha, wanaendelea vizuri. Mfano akipata kama changamoto haraka haraka kama kuugua nini, hatua ya kwanza unaweza kuweka chumvi. Hatua ya pili ukiona labda kuna shida, labda wanakuwa na madonda, unaweka chokaa, kwa samaki wataendelea vizuri. Kambale hawana shida sana. Kama unataka kuanza, kama kwanza namna ya kuanza, unaweza kuanza kulingana na eneo lako. Eneo lako kama ni kubwa, unaweza kuanza hata na pisi 1000, pisi 500. Kwa sababu mimi nakumbuka mwaka jana nilivuna pisi 500 ambao walikuwa na kilo moja moja. Niliweza kuuza kwa bei ya jumla kila pisi kilo moja shilingi 6,000. Kwa hiyo ni ufugaji ambao unarudisha fedha yako kwa wakati. Kama hizi bwawa za kujenga ambazo sio za maji ya kuflow, ndio kipindi ambacho kambale wanazaliana sana masika, kwa sababu maji yanayoingia, mfano kama mimi nimezungushia gata, kwa maji yanayoingia, ule mtiririko wa maji inawapa nafasi kambale kutaga mayai na kutoa vifaranga. Lakini kipindi cha kiangazi ni kipindi ambacho wanaboresha miili yao kwa kukua kwa spidi. Kwa ni kipindi ambacho wanajijengea afya zao, sio kipindi ambacho wanataga mayai kwa uzoefu nilioweza kuona. Elimu ambayo wanatoa wengi wanasemaga miezi 6, lakini kwa uzoefu nilioufanya mimi nafikiri ili wagonge kilo moja ile ya uhakika ni miezi 8. Kuna aina mbili, aina kama tatu za ufugaji. Unaweza kufuga kwa bwawa la kujenga kama hili, kwa kuwa unakuwa unajua ni eneo lako permanent, na kuna lile la kujenga kwa karatasi ile ambayo labda muda wowote unaweza kuhama ukaenda kulihamisha. Na kuna haya matanki haya unaweza ukatengeneza yale ukakata ukafugia. Mimi kwa sababu nimebezi na la kujenga ndio ambalo nalionea faida. Sababu kwanza halinipi muda tena wa kukarabati, kwa sababu ni permanent, ni eneo ambalo ni husika. Labda hiyo ya karatasi faida yake ni kwamba utavuna utapata, lakini ukitaka kuhama unahama na bwawa lako. Lazima uangalie kimo. Mfano kama mimi eneo langu hili lazima nilizingatia liwe na futi 5 kwenda chini, kwa sababu mimi nafuga wengi. Lakini ukiwa unafuga wadogo inatokana na kimo cha eneo lako. Lakini usikate tamaa kufuga kulingana na kimo cha eneo. Unaweza kufuga hata kwenye tenki zile. Lakini kama unataka permanent lazima uangalie kina, ufate utaratibu wa wataalamu kwenye uchimbaji na kwenye kujenga bwawa. Kwa uzoefu nilionao kidogo, ubadilishaji wa maji kwa ufugaji wa kambale hauumizi sana kama samaki wengine, kwamba lazima ikuligadi kila baada ya mwezi ubadilishe. Hapana, mimi huwa nabadilisha baada ya miezi 2, huwa nabadilisha maji na hazipati shida yoyote. Mara nyingi ulishaji wa samaki kama kambale wanapenda tope tope. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo la kwamba lazima wapate tope, mimi sikuwaza niweke lile tope. Kwa huwa na beba viroba vya samadi na vifunga kwenye roba, nadumbukiza kwenye bwawa ili wapate sehemu pa kula ule uchafu uchafu ambao ni kipenzi cha kambale. Na unapodumbukiza kile kiroba kinapata nafasi ya kutengeneza wale minyoo. Kwa na ile minyoo inayokuwa inatengenezwa ndani ya kiroba ni sehemu ya chakula cha kambale pia. Kwa hiyo kama unataka kuweka tope, usiweke tope kama uchafu, weka tope ambalo lina faida kama mavi ya ng'ombe, ile samadi unaifunga kwenye kiroba. Kwa hiyo inakuwa ina faida mara mbili. Ni uchafu kama tope ambalo kambale wanachezea, na pia inakuwa inatoa minyoo ambayo kambale wanakula. Kwa swala la air pump kwenye ufugaji wa kambale sio muhimu sana kwa uzoefu niliokuja kuuona. Yes, ni kambale ambao wana uwezo wa kuishi mazingira ya aina yoyote magumu. Kwa haya kuligadi utumie gharama sana kwenye ufugaji wake. Kwa uwepesi wake ni utaweka kwa kule ile kupenda, lakini kama hautokuwa na uwezo pia unafuga na hawapati shida yoyote na wana perform vizuri na utaona matokeo mazuri. Magonjwa bwawa likiwa jipya kama ni la kujenga hivi, mara nyingi huwa ina changamoto. Kambale huwa wanakufa, wanakuwa na tatizo lile la kukosa vitamini C ambalo nilisumbuka sana, lakini mwisho wa siku nilipata matokeo yake kwamba dawa yake ni kitu rahisi. Kwa hiyo wakati umelijenga, kama mfano ni la kujenga hili, lazima uhakikishe unalipakaza chokaa. Chokaa inatengeneza kuleta rutuba kwenye bwawa na kuua bakteria. Alafu wakija kupata changamoto mbeleni ya magonjwa, mara nyingi huwa ni magonjwa machache sana ambayo tiba zake ni aina mbili. Mfano kuna namna ambavyo huwa wanakonda, wanaisha mwili, wanabaki na kichwa. Ile ni tatizo la vitamini C ambalo dawa yake ni nyepesi sana. Ni maganda ya machungwa, unayaponda ponda, unayaanika, baadaye unayachanganya kwenye chakula cha kambale, unakuwa unamwaga. Na ukishaona wanakufa kufa, hakikisha kile chakula chako unakuwa unachanganya na chumvi, unakuwa unawawekea, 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 tayari ile tatizo litakoma. Na ukishaona wanakuwa wanapata changamoto, unakuwa unaona labda wana madonda madonda, aliyekufa ukimchukua unamuona na madonda madonda au ana nundu, dawa yake ni nyepesi sana, unazungusha, unamwagemo chokaa. Kwa vile vijidonda, zile bakteria zote zinakufa na kambale wanaenda kuperform vizuri. Namna ambavyo nafanya ni kama hizo trip za kila miezi miwili, unapokuwa umetoa maji unabadilisha maji. Kwa kambale kama ile la kwangu la kujenga, unatoa maji yote then ndo unaingiza. Kwa ukitoa maji yote yanabaki yale maji madogo ambayo unaweza kumwangalia na ukaangalia sample za kambale wako wana kilo ngapi, nikae muda gani niuze au nifanyeje. Kwa muda ule unaweza kukutana na kambale ambayo ana changamoto. Ukiangalia ile changamoto kwa ule muda pale pale lazima ulishughulikie tatizo. Na kambale hawana magonjwa zaidi ya hao matatu ambayo nimeweza kuyataja, ambayo ni hiyo ya ukosefu wa vitamini C, madonda madonda. Mimi nafikiri kwenye ufugaji na ni sana biashara nyingine. Kwa swala la mtaji ni kulingana kwanza ni kiwango chako. Unaweza kuanzana na kile kiwango kidogo ulichonacho ili uangalie yale matokeo na kupata uzoefu zaidi. Pindi ambapo utaweka kiwango kikubwa au utakuwa umejipanga zaidi, unakuwa unajua kabisa kuna changamoto hii na hii, ili kuavoid kupata hasara ya mara moja. Swala la chakula mimi kwa namna yangu nimezoea kuwalisha mara mbili kwa siku. Nawalisha asubuhi napoenda kazini na jioni nikitoka kazini. Swala la chakula ambacho mimi naweka ni kwamba nawabadilishiaga chakula. Kuna kipindi naweza kuwapa nafululiza kama siku tatu nawapa au wiki nzima nawapa vumbi ya dagaa. Kwa hiyo wanapokuwa wanakula vumbi ya dagaa nawawekea. Na vumbi ya dagaa ni nzuri. Lakini pumba la mfano kama ya mahindi na alizeti, mara nyingi huwa siwezi kuwapa pumba ya mahindi peke yake. Huwa nachanganya na damu iliyosagwa ile kavu. Kwa hiyo nikichanganya kidogo inaongeza na virutubisho, kwa sababu samaki kambale wanapenda chakula cha damdamu. Ila chakula isiwe, maana mara wengi huwa wanazoea akishafuga kambale, chakula kilichobaki mauchafu ya nyumbani ndio wanaowamwagia. Hicho sio chakula kizuri. Zingatia chakula kizuri. Kama unajiweza zaidi nje na hapa ambapo mimi natumia, unaweza kununua chakula cha dukani unawapa. Mfano kama mfugaji wa sato, chakula kikizidi huwa wanakufa. Lakini kwa kambale kwanza tunawapa chakula Ndani yake kwanza wana chakula, kwamba tumeshaweka vile viroba vya samadi. Kwanza kile ni chakula. Hiki chakula tunacho hapa juu tena ni ziada kuendelea kuongeza virutubisho ili usiache kutoa lishe, ili wale kwa wakati. Kuna mwingine hatabahatika kula ile samadi, atakula chakula cha juu. Lengo ni wote wale ili wakue kwa pamoja. Mimi kwenye swala la soko na imani hamna changamoto ya soko. Watu wafuge kwa namna moja au nyingine, kwamba samaki kuna kipindi wanaadimika hata masokoni. Kwa hata leo kipindi hiki samaki ni changamoto. Ukienda Mawenzi ukawaambia samaki una kambale, hata uwe na 10,000 kwa mara moja wanauzwa. Mfano kama mimi mwaka jana nilivuna pisi 500 waliokuwa na kilo moja, waliokuwa wamegonga kilo robo tatu wote nilikataa siwachukue, lakini alikuwa anawataka. Kwa hiyo kila kilo moja niliweza kuuza kwa bei ya jumla shilingi elfu sita sita. Kwa natumai kwa mwaka huu nitavuna zaidi kwa sababu nilikuwa nina zaidi. Ninapotoa maji naangalia na nina pisi zaidi. Kwa naamini nitavuna zaidi, nitapata matokeo chanya ambayo ndio kitu ambacho nakihitaji. Mimi nawashauri watu wafuge. Ufugaji wa kambale unalipa. Kwa kama ana nafasi na eneo na mazingira tulivu anaweza kufuga. Ninavyoongelea mazingira tulivu, samaki hawataki sehemu penye kelele sana, penye mwingiliano wa watu. Sababu ukiwa juu ya bwawa kama hivi nilivyosimama, samaki ambaye yuko hapa karibu yangu hawezi kula, ananiona. Kwa hiyo anataka sehemu ambayo ni tulivu, sio changanyikeni penye heka heka. Kwa kama unaweza kuanza na una eneo zuri ambalo ni tulivu, fuga, ufugaji unalipa. Kwa bwawa langu la kujenga, namna ninavyobadilisha maji, na weka mpira, na uzuri mimi mto huko mita 150. Kwa hiyo naweka mpira na pampu maji na yatoa yote. Nikisha toka akibaki yale madogo ya mwisho ya chini, naangalia kama na shida ya kuvuna, kama na shida ya kuangalia changamoto ya samaki na wakagua, then naweka maji mengine mapya kwa kutumia pampu. Tuna pampu tunaingiza maji. Nabadilisha maji samaki wakiwa ndani ya bwawa. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa maji, samaki wanakuwa wako chini. Kwa hiyo yanapobaki yale maji ya chini sana, kwa sababu uzuri wa kambale huwa hawawezi kufa kwa haraka. Kwa hiyo wanaweza kusurvive hata masaa mawili wakati unakuna chagua yupi wa kilo moja, yupi wa kilo mbili unaotaka kuwauza, au wakati unakagua kama kuna samaki mwenye shida. Kwa hiyo huwa nabadilisha samaki wanakuwa wako chini na natoa maji yote, then ninavyokuwa narudisha samaki wanakuwa ndani ya bwawa humo humo. Kitu muhimu kwenye ufugaji wa kambale zaidi kinachowatesa watu wengi na kuiondolea sifa mbaya ufugaji wa kambale ni swala la mbegu. Ujue mbegu sahihi wa kuwaweka, wa kuwapandikiza na kuwafuga. Cha kuzingatia kwenye mbegu, lazima uangalie size, lazima uangalie rangi ya kambale unaowachukua, kwa sababu unaweza kuchukua size ambao kama wale wanaochukua mtoni, kuna wakubwa kuna wadogo. Ukachukua pisi 1000, baadaye wakati wa kuvuna ukaja kuambuliwa na pisi 20. Ukaanza kuwaza wameyeyuka, umeibiwa au imekuwaje? Kumbe ni aina ya mbegu uliyoichukua ambayo sio sahihi na haiko level moja. Kwa namna ya kuzingatia ni mbegu zaidi. Kwa ambayo anataka kujifunza kwa ukaribu zaidi, mara nyingi wanasema kujifunza ni kwa vitendo. Unaweza kuniona au tukawasiliana, au unahitaji, una shida ya vifaranga, tukawasiliana ukapata vifaranga kwa wakati.